Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV, for me and you.
So wapendwa wa Mungu, najua kwamba mko pale. Tumeweza kufika mahali hapa. Ni mlima ambayo wanaitanga mlima wa Rabot. Kama wewe ni mtu ambaye unajua hapa ni wapi, najua unaelewa ni wapi Rabot. Ukisikia huko kuna watu wanaomba, pia kule mbali kuna watu wengine wanaonekana wanaomba. Ni watu wengi wanakujanga huku kuomba. So kila mtu anakuanga amejipatia kanafasi kake, ile wakati wewe ukikuja unakuja, mimi nakujanga hapa. Ndio maana hata director akimulika hapa wanaona kuna mahali nimeweka kashedi kanini kagunia hapo, ndo nakuja nikimaliza maybe najiwekelea dakika 10, sababu uchovu wa mwili unakuwa bado umeshika mtu sababu ya maombi. So Officer Charles, hapa sikia ukiwa mahali ambapo panafaa, si mahali pabaya, si mahali pabaya.
Yes.
Hapa ni mahali ambapo hata nakujanga wakati mwingine nasikia moyo wangu tu umetulia. Tuweze kuomba, tuweze kucast our burdens hapa. Ukisoma Psalms 121 verse 1 hapo mpaka 2 hapo inasemanga ya kwamba naangalia mlimani, mahali ambapo napatiana shida zangu zo. So tumekuja hapa mlimani tuweze kupatiana shida. Hata hiyo verse nafaa tuisome. Psalms 121, sijui nisome na ya Kiingereza. Psalms 121 ndio watu wasikie jinsi ambavyo Psalms 121 inatuambianga. Verse 1 inasema hivi: I lift up my eyes to the mountains, where does my help comes from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. So I lift my eyes. Ukiangalia katika Biblia, katika Kiswahili nasema aje? Aha. Sina, sijui kama sina ya Kiswahili hapa, lakini mountains ina represent looking, kuangalia Mungu. Unapoenda, ndio maana unasikianga watu wanasema tunaenda milimani kuomba. Hapa tunapokuja si kusema ya kwamba Mungu ako mahali hapa, si kusema ya kwamba Mungu anakaanga hapa mlimani, lakini it is a symbolic action ama ni kitu ambayo ina symbolize ya kwamba munaenda pale mlimani ku seek the goodness of the Lord. Hapa mlimani hakunanga mahali kuna kitchen. Hapa mlimani hakunanga mahali ambapo kuna watu watakudisturb. Hapa mlimani hakunanga vitu ambazo zinakusumbua akili. Hapa ni nature tu ya Mungu. Ukiangalia ni miti, hewa tu safi. So unakuwa na nafasi ambayo uko na good conducive time ya kuomba. So asante sana, asante sana. Mungu aweze kuwabariki sana sana. Hizo zinapita huko zinakuanga trakta fulani zinakuja kuvuta hizo gari za nini huko wardens. Umepatana na hao wardens huko? So kubwa tunaweza anza na ombi. Alafu nitakuwa tuna kupeleka na mtaratara. Hapa inakuanga hata ukitaka tu kukaa mahali pako uombe, mimi nikae, lakini kwanza tunaanza na ombi ya kwanza, tunaimba, alafu tena tunajipatia wakati wa kuomba. Hapa unaambia Mungu shida zako zote, kila kitu ambacho kimeishi kukusumbua maishani. Mimi I am a witness ya kwamba hapa nimekuja siku mingi nalia, nalia kama huyo sinasikia huyo ni kulia nalia. Hiyo anatoa hiyo grief ambayo iko moyoni mwake, anatoa hiyo grief, analia, hiyo machozi ikimwagika akiacha hapa. I'm double sure hata tunafaa tumuombee, hatujui ni nini pia anapitia. Kisikia mtu akilia hivyo pia Mungu aweze kusikia maombi yake.
True.
So tuweze kuomba. Mtakatifu uishie juu mbinguni, uliyeumba mbingu na nchi, ukatuweka mahali hapa, nasi tukaanguka katika dhambi, ukamtuma mwanao Yesu Kristo akaja na akatukufia, damu yake ingali bichi pale msalabani. My Lord Father, ina nguvu ya kutusamehea. My Lord Father, ina nguvu ya kutuepusha na mambo ya mwovu shetani. My Lord Father, tunakualika mahali hapa, weza Baba kutubariki, weza kutusamehea dhambi zetu na makosa zote ambazo tumeweza kutenda, mengine tukitaka, mengine bila kutaka. My Lord Father, mengine Baba tulitaka, mengine hatukutaka. My Lord Father, kwa kusikia, my Lord Father, kwa kuona, kwa kuongea, kwa kutamka Na hata kwa kuwaza Daddy, weza kutusamehea na damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika pale juu Kalvari, ambapo alisema yote yameisha. Hata sasa hivi tunakuja kuleta shida zetu hapa my Lord Father, na tunajua ya kwamba zitaisha Daddy. Tunajua ya kwamba hakuna kisicho ambacho kinawezekana my Lord Father. Tunajua mahali hapa tunakuja kuona uwepo wako Daddy. Tumekuja kukutafuta my Lord Father. Mimi na mtumishi wako my Lord Father, Officer Charles, weza kumbariki pia my Lord Daddy kwa kazi njema ambayo anazidi kutenda, kwa imani yake ambayo ako nayo juu yako my Lord Father. Hata akachukua wakati wako Baba akakuja mahali hapa mlimani ili aweze kuona nuru yako, ili aweze kuona makuu yakitendeka, ili aweze kuona utukufu wako my Lord Father. Tunajua kwamba leo ni siku ya kipekee. Leo ni siku ambayo unakuja kufungua milango iliyofungwa. Leo ni siku ambayo unakuja Baba kutuonyesha nuru kwa mambo yote ambayo tumezidi kukuomba, kwa mambo yote ambayo tunaendelea kukuomba my Lord Father. Yote tunaekelea kwako miguuni pako Baba. Tunasema ya kwamba wewe ni Jehova, wewe ni Jehova Jireh Daddy, Alpha na Omega my Lord Father, mwanzo na tena mwisho Daddy, na ambacho uliweza Baba kuanza utakimalizia, sababu wewe ni Mungu wa haki na kweli my Lord Father. Hapa tumekuja kutafuta justice ya mama Ibrahim my Lord Father, justice ya Jomba my Lord Father, na pia Baba Ibrahim mkumbuke my Lord Father. Hapa hatutoki Baba kama hatuna njia my Lord Father. Tunajua kwamba unakuja kufungua Daddy, tunajua kwamba unakuja kutupatia ufunguo my Lord Father. Taabu zote na shida zote my Lord Father tunaziondoa in the mighty name of Jesus. Weza kunyoosha mapito yetu my Lord Father, weza kutuonyesha njia my Lord Father, kwa kuwa hii kesi Baba imetupeleka mbali, hii kesi Baba imekawia my Lord Father. Maadui wetu wanafurahia my Lord Father, maadui wetu wanafurahia my Lord Father, ila wewe ni wa haki na kweli Daddy. Weza kutenda jambo my Lord Father, weza kutenda jambo my Lord Father, weza kushuka mahali hapa, weza kuita malaika wako watakatifu tunapoenda kuanza ibada hii, kuwa pamoja nasi, tuongoze kwa kila jambo na kwa kila jambo my Lord Father, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Ofisa, mi nikifika hapa mi nasikianga tu kuomba, so mi ningekuomba just feel free.
Yeah.
Hapa ni mahali ambapo kuna security. Mungu hapa anakuanga ametulinda, ametulinda. Feel free, ambia Mungu shida zako zote, hata kama si hizo tu za kina Ibrahim, pia wewe uko na mashida zote. Cast your burdens to the Lord, na yote ataweza kutufungulia njia. Moso, ombea hiyo mission pia, imani yako inahitajikana mahali hapa. Sawa sawa, tunaweza imba nyimbo mbili before tutengane, uombe ukuwe tu free. May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heaven come down. May the Spirit of the Lord come down. May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heaven come down. May the power of the Lord come down. May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heaven come down. May the Spirit of the Lord come down. Ni wewe, ni wewe Bwana, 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 oh, ni wewe mwanzo na mwisho, ni wewe, Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Alfa Omega, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe mwanzo na mwisho, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
My Lord Father, tunaweza kukualika mahali hapa, weza kutenda mambo yako ambayo ni makuu. Naweza kukualika mahali hapa my Lord Father, uliyeniagiza my Lord Father niweze kufika mlimani dadi, weza kutenda jambo, weza kuonekana my Lord Father, weza kuonekana mahali hapa Baba, na utukufu wako uweze kuonekana. Tunaita fadhili zako my Lord Father, tunasema ya kwamba wewe ni Mungu wa miungu, Mungu wa mabwana my Lord Father, uliyeumba mbingu na nchi kwa neno la kutamka my Lord Father. Shida zetu zote Baba unaziweza, shida zetu zote Baba una nguvu Baba ya kuzi tabarakiza Baba, una nguvu Baba ya kuzimaliza, una nguvu Baba ya kuzimaliza. Tunaita uisho mpya my Lord Father, tunaita uisho mpya my Lord Father. Tunataka mwanzo mpya kutoka wakati huu dadi. Dhambi zote ambazo tumeweza kututendea my Lord Father, weza kutusamehea dadi, weza kutusafisha my Lord Father na damu ya Yesu Kristo dadi. Unaweza my Lord Father, weza kutenda jambo my Lord Father. I call the Holy Spirit upon us. Naita uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa, naita uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Mbingu yote ishangilie sababu ya leo Baba, sababu ya kwamba mioyo inakuja kuokoka, mioyo ambayo ilipotea inakuja kuokoka my Lord Father. Tunajua kwamba una nguvu, utukufu wako tunauita my Lord Father, weza kushuka Baba kwa kila njia my Lord Father. Tuma malaika wako watakatifu, malaika Mikaeli aweze kutuongoza, aweze kutuzingira my Lord Father. Damu ya Yesu Kristo iweze kutuzingira, ukuta wa Roho Mtakatifu uweze kutuzingira, wakijaribu kututafuta wasituone my Lord Father. Weza kufungua macho yetu ya kiroho, yote ambayo shetani amepanga dhidi yetu my Lord Father, tuweze kuyaona kwa umbali Baba, na tuweze ukataana nayo my Lord Father, na tuweze Baba kuepuka nayo my Lord Father, kupitia kwa utukufu wako, kupitia kwa nguvu zako. Oh my Lord Father, leo tunatoka na furaha ya Ibrahim mahali hapa, tunatoka na furaha ya mama Ibrahim mahali hapa, tunatoka na furaha ya mzee James mahali hapa. Weza kuokoa ni waja wako, ni watumishi wako my Lord Father, ni watumishi wako my Lord Father, weza kuokoa dadi, ili mataifa yakiona hivyo utukufu wako uweze kuonekana. Wamecheka siku nyingi dadi, wamefurahia siku nyingi my Lord Father. Sasa hivi umefika wakati wetu, umewadia wakati wetu my Lord Father. Tuna nguvu Baba, nguvu itokayo juu kwako my Lord Father, weza kututia nguvu Baba, by blood, by fire, by blood, by fire, by fire, by force my Lord Father. Tunaitisha utukufu wako, weza kushuka mahali hapa, weza kutenda jambo my Lord Father, weza kuonekana mahali hapa Baba, weza kuonekana mahali hapa Baba, in the mighty name of Jesus, Alpha and Omega, mwanzo wetu, katikati na hata mwisho, weza kutenda jambo my Lord Father. Tunakuita, weza kushuka. Oh my Lord Father, leo ni siku ambayo Baba tumeamua ya kwamba lazima tuone kibali chako, upako wako lazima tuone my Lord Father. We declare blood of Jesus Christ, we declare blood of Jesus Christ. Tunakuja kuona ushindi, tunakuja kuona ushindi. Ushindi tumeupata Baba kwa imani Baba, by fire, by force, by fire, by force. Tunaitisha baraka zetu my Lord Father, weza kutenda jambo dadi, weza kuonekana mahali hapa, weza kutukuka mahali hapa. Nimepata shuhuda mingi kupitia huu mlima Baba, nimepata shuhuda Mingi kupitia huu mlima, wengi wamepona Baba kupitia kwako my Lord Father, wengi wamepona kupitia kwako, tumeona makuu kupitia kwako, na hata leo Baba tunaona mengine makuu, mengine makuu zaidi Daddy, kwa kuwa umeshuka mahali hapa. Anga zote za shetani tunazivunja vunja, tunazisabaratisha my Lord Father, tunasema back to the sender, tunasema back to the sender, hazina nguvu juu yetu my Lord Father. Weza kutenda jambo Daddy, weza kutenda jambo Daddy, weza kuonekana maishani mwetu my Lord Father, weza kushuka Baba. Tunagoja uwepo wako, tunagoja nguvu zako, tunagoja sauti yako my Lord Father. Tumefika mahali hapa Baba na imani ya kwamba tunakuja kuona justice ya wapendwa wetu, tunakuja kuona justice ya wapendwa wetu, tunakuja kuona haki ya wapendwa wetu ambao wamelia na kudhii siku nyingi my Lord Father. Machozi yao yafike mwisho my Lord Father, machozi yao yafike mwisho my Lord Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Weza kushuka mahali hapa Baba, weza kutenda jambo mahali hapa my Lord Father. Tufungue macho yetu yote ya kimoyo my Lord Father, macho yetu ya kiroho Baba, weza kuyafungua ili kila mmoja ambaye tutaandamana naye katika hii safari Daddy awe akiona kupitia Roho Mtakatifu. Mambo ya kiushirikina na mambo ya kishetani Baba tumeikemea, tumeisabaratisha, tumesema back to the sender. We belong to Jesus Christ, we belong to Jesus Christ. Mungu tunakuhitaji leo, tunahitaji uwepo wako Baba, kupitia Baba damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Kalvari my Lord Father. Tumeweza na tuna ushindi, tunaweza na tuna ushindi Baba. We declare victory my Lord Father, we declare victory my Lord Father, we declare victory my Lord Father. Weza kutenda jambo Baba, kila mmoja ambaye tunaitanishwa naye Baba, kwa damu na kiroho my Lord Father, we protect them by the blood of Jesus Christ. Wapendwa wetu, familia zetu Daddy, ambao wanatutazamanga my Lord Father, kampuni yetu my Lord Father, wote ambao wanatushikilia katika kazi my Lord Father, weza kuwashika na damu ya Yesu Kristo. Protect them by the blood of Jesus Christ, damu ambayo ina uwezo, damu ambayo ina nguvu, nguvu ya kumaliza shetani, nguvu ya kuangamiza ibilisi my Lord Father. Mipango yake yote imeisha, haina mamlaka juu yetu my Lord Father. Weza kutenda jambo my Lord Father, weza kuwa mwalimu wetu my Lord Father, weza kuwa nyota ambayo itatuongoza my Lord Father mpaka mahali ambapo wataka kutuelekeza. I feel the spirit of the Holy Spirit. I feel the spirit of the Holy Spirit. Oh my Lord Father, tunakuhitaji. Weza kutenda jambo maishani mwetu, weza kuonekana katika maisha yetu, weza kung'aa katika maisha yetu my Lord Father. Tunakuitisha Baba support itokayo juu mbinguni. Support ya wanadamu haitoshi my Lord Father. Mwanadamu anaweza kuacha my Lord Daddy, ila wewe huwezi acha mwanadamu my Lord Father, kwa kuwa hata tulipopotea my Lord Daddy, hatukukutafuta ila ni wewe ulitutafuta kama kondoo moja iliyopotea Baba, ukatutafuta na ukaturudisha zizini kupitia kwa damu ya Yesu Kristo my Lord Father. Kuwa support wetu Baba, tuelekeze my Lord Father. Tunaweza kuanza hii mission bila kitu Baba, bila anything my Lord Father, bila hekima yote my Lord Father, without any funds my Lord Father, ila tunakuweka mbele my Lord Father. Wewe ni wewe nahodha wetu, you are our captain my Lord Father. Wewe ni wewe mwalimu wetu, wewe ni wewe kiongozi wetu my Lord Daddy. Weza kutuongoza, weza kutufikisha salama salmini. Tutumie malaika wako watakatifu Baba, ambao watatuongoza, ambao watatusaidia kwa hali na mali my Lord Father. Na kila mmoja Baba atakuja through Baba katika hii mission. I cast his all her burdens katika huu mlima my Lord Father. Acha huu mlima ufungue milango mpya my Lord Father. Acha huu mlima ukuje ufungue milango mpya my Lord Father. May it unlock new doors my Lord Father. Milango iliyofungwa na shetani Baba, we restore our blessings my Lord Father. Tunaitisha mibaraka yetu iliyofungwa na wachawi Baba, iliyofungwa na waganga my Lord Father. We tunaitisha back my Lord Father. Kazi zetu tunaitisha Lord my Lord Father. Tunaitisha back my Lord Father. Kila kitu ambacho kilikuwa kimepotea, yote ambayo ilikuwa imeliwa na nzige my Lord Father In the mighty name of Jesus. Magonjwa yote tunaiacha katika huu mlima, my Lord Father. Kila mmoja ambaye atasimama nasi, my Lord Father, jinsi ambavyo utatuelekeza Baba, kuwa pamoja naye, muongoze katika kila hali. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I call upon your spirit. I call upon your spirit. Oh my Lord Father, may your spirit come down. May your spirit come down. May your spirit come down, my Lord Father. Tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji my Lord Father. Weza kutenda jambo, my Lord Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. The Spirit of the Lord come.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run true.